Pewe sifa. Wapendwa, niwapeni pole ninyi wote mlioumizwa na kuondoka kwa mama yetu huyu. Basi niwakaribishe katika ibada ya kumpumzisha, na tuianze sasa ibada ya kumpumzisha mama yetu Maria katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibia kuondoka duniani, alipenda kuwahubiria, lakini pia kujihubiria yeye, kuwahubiria wengine na kujihubiria yeye kwa nyimbo. Katika siku za mwisho za huyu mama, kabla hata hajaenda kuuguzwa kule Tanga, alipata nafasi ya kuwa karibu nao sana. Maana ni jirani pia pale nyumbani wanapoishi. Kwa hiyo walikuwa wakiomba naye, na huu wimbo yeye ana kumbukumbu, anaweza akasema vizuri akitaka, nitakapompa nafasi hapa, ili tutakapouimba utakuwa ni wimbo wetu sisi na huyu aliyelala, katika kututia moyo sisi kwamba huko alikoenda hajapotea na anajua alikokuwa anakwenda. Karibu.
Asante baba mchungaji. Ni kweli kabisa kama baba mchungaji alivyosema kwamba katika siku zake za mwisho kabla hajaenda katika hali ambayo hawezi kabisa kwenye matibabu, nilifika pale nyumbani na aliniambia tuimbe wimbo huu. Wimbo wenyewe ulikuwa 203, Yesu Bwanangu Shujaa. Huu wimbo ulikuwa umejaa maneno mazito mengi ya kutafakari. Na tulipomaliza wimbo huo niliondoka pale nyumbani nikiwa na utafakari sana kwamba kana kwamba huyu mama ameonyeshwa njia yake ya kwenda mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo tukaona kwamba siku hii kwa sababu ni siku ya pekee ya kwake, basi tushirikiane kuimba wimbo huu wa 203, nasema Yesu Bwanangu Shujaa. Na kila mmoja atakapoimba maneno haya wimbo huu, basi awe ana tafakari sana, awe na tafakari sana maneno haya.
Sasa twendeni kumzika huyu ndugu mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Hupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika,
hupandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
hupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
hupandwa mwili wa asili.
kufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
na huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe,
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Maria Abraham Shembilu katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Maria, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi.
Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Yesu anasema, mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu.
Familia pamoja na wanafamilia kwa upana wa mahusiano yenu, wale mlio karibu hapa,
Amen.
Yesu asema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
kama kuna chepe nyingine iletwe, iwekwe udongo hapo, ili kwamba tushirikiane, isiwe tusitegemee moja tu hapo.
Heri wafu wafao katika Bwana, maana hao watamwona Bwana.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen.
Wanaomuita shangazi, dada na wengine wote, karibuni mnaoweza kufika hapo. Tuombe. Tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa zoezi linalofuata liendelee la kufukia
Ya uzima wa milele kwa Mwokozi wangu aliyenifia mimi. Zawadi ya Bwana inatungojea waliomo safari.
ya katikati hapo. Hapo hapo. Hapo kwenye alama hiyo. Hapo hapo.
Kaburi
Wazee kama hawa, kama kanisa, ni sikukuu kubwa, kwa sababu huyu ni mtu aliyeshiba siku akiwa anamshuhudia Bwana. Hatuna tunalomdai. Amefanya mengi ambayo Mungu alimtaka afanye, na sisi tunabaki na ushuhuda mwema. Na ni kutimiza lile neno ambalo tunalisema wakati tunambatiza mtu kwamba toa alama hii ya msalaba ili ukumbuke ushindi wako uliopatikana wapi? Msalabani, na usione haya kuikiri imani katika Mwokozi wako Yesu Kristo, ukiwa shahidi mwaminifu mpaka sasa. Mama yetu Maria amefanya hayo, na sisi tunajisikia furaha ama faraja katika Bwana, japo tunahuzunika ameondoka. Kwa hiyo wakati huu basi tuseme kwa pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama inavyo. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, usiende
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ametutembelea kwa jinsi hii, nasi tunalipokea na kumshukuru katika hili. Lakini pia kwa niaba ya familia tutumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmetukimbilia mara baada ya jambo hili. Hamkutuacha, mmekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hata kufikia wakati huu ambapo tumempumzisha mwenzetu katika nyumba yake hii. Tunawashukuru sana, tunaomba isiishie kwetu, mkaendelee kuonyesha upendo huu hata kwa wengine pia.
Pokeeni mbaraka wa Bwana Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana.